Nje ya gereza moja nchini Uganda, gari hili linatia nanga. Mmoja wa abiria waliomo ndani si mwingine bali mwanamke huyu ambaye vitendo vyake vimesababisha hisia kali ndani na nje ya Uganda. Huyu ndiye Jolly Tumuhiirwe, yaya ambaye video ya ukatili wake dhidi ya mtoto wa mwaka mmoja na nusu Nalia Wakiso hivi majuzi ikinaswa kwenye kamera ya siri. Ole wake yaya huyu amefikiwa na mkono wa sheria. Kulingana na mkurugenzi wa mashtaka Uganda, Tumuhiirwe huenda akafungwa jela kwa muda usiopungua miaka 5. Hii ni kufuatia kubadilishwa kwa shtaka lililomkabili la kuadhibu mtoto. Akihudhuria kikao cha koti, baba ya mtoto aliyeteswa alionekana kuridhishwa na kufunguliwa kwa mashtaka dhidi ya mjakazi wake na kuelezea matumaini yake kwamba sheria itachukua mkondo wake. Mwanawe angali katika hali nzuri baada ya matibabu. Tumuhiirwe ambaye ana umri wa miaka 22 hapo awali alikuwa amekiri kosa la kumwadhibu mtoto, lakini baada ya mkurugenzi wa mashtaka kuwasilisha kesi hadi koti la Buganda, mashtaka yalibadilishwa na kuwa ya kumchapa mtoto. Tumuhiirwe amedai kotini kwamba kuteswa kwake na mwajiri wake Angela Mbabazi ndiko kulimwelekeza kumtesa mtoto yule kama namna ya kulipiza kisasi. Sasa anasubiri kusomewa rasmi kwa hukumu yake Jumatatu ijayo. Shisia Wasilwa, Nipashe Wikendi.